Kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho ni sehemu ya 18 ya somo. Ni sehemu ya 18 ya somo. Nilisema tukimaliza hili somo alafu Mungu hajakusaidia inabidi kwa kweli. Sehemu ya 18. Masomo mengi nimeshia sehemu ya 7, sehemu ya 5, sehemu ya 4, lakini hili hadi sehemu ya 18 toka mwezi wa 4 tarehe 10 hadi leo tunatembea kwenye somo hili. Ni sehemu ya 18 ya somo. Jifunze kujenga njia za mahusiano na Mungu. Jifunze kujenga njia za mahusiano na Mungu na kuzitambua. Na kuzitambua. Na kuzitambua. Na kuzitambua. Isaya sura ya 27 ule mstari wa 5. Tuanze hapo mpendwa wangu. Huruma.
25.
27 mstari wa 5, sio 25.
27 mstari wa 5. Isaya 27 mstari wa 5. Au azishike nguvu zangu, afanye amani nami, naam afanye amani nami.
Inatosha. Anasema mtu anayetaka kushika nguvu zake huyo Mungu lazima afanye amani na yeye kwanza. Sasa tunapozungumzia amani, amani ina upana wake, ina upana wake, ina upana wake, ina upana wake. Amani ina upana, ina upana. Kwa unapozungumzia amani ina upana wake, haina ufupi. Usije ukaanza kuweka kwa ufupi ukasema amani, amani, afanye amani na. Nimegusia kwa maelewano, nimegusia mahusiano, lakini natamani kwenye amani hapa anaposema anayetaka kushika nguvu zangu, anataka kuzungumzia habari ya shirika. Kama unataka ushirika, anaweka kigezo namba 1, amani na yeye. Kama hautaweza kufanya amani naye, hawezi kuweza kushika nguvu zake. Kuja nirudie kwa lugha nyingine. Sio kila amani inaweza ikaweza kukubaliana na Mungu. Unaweza ukatengeneza amani na Mungu na isifikie kwenye kiwango cha kumridhisha Mungu. Unaweza ukatengeneza amani na Mungu, lakini amani uliyoitengeneza haina viwango vya kuweza Mungu aridhie amani yako, kwa sababu swala sio kutengeneza amani, swala ni yeye anayepokea amani, anayeridhika na amani na wewe. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukatengeneza amani, lakini amani yako uliyotengeneza na njia zako za mahusiano na zisiwe na sababu ya kumshawishi Mungu aweze kutengeneza, kukubali, kusema okay sawa. Maana yake amani unayoitengeneza ndio inayosababisha Mungu akupe nafasi. Amani unayoitengeneza, unaweza ukatengeneza amani. Na hapa nataka uelewe vizuri, kwa sababu Wakristo wengi wanapotengeneza mambo yao ya kujipatanisha na Mungu, anapoandaa sadaka yake kwa ajili ya Mungu, anaangalia kwenye kiwango chake, haangalii kwenye nafasi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati ambapo unahitaji Mungu akuelewe. Sawa? Unapotaka Mungu akuelewe, usitamani kufanya ili ujielewe wewe.
Umesikia nilichosema? Narudia tena. Unaweza ukatengeneza bidii kwa Mungu. Usijipime kwenye bidii yako. Watu wengi wanajipima, wanajikubali wao kwenye bidii zao za kumtafuta Mungu. Wanajikubali wao kwenye bidii za kumtafuta Mungu. Hivi kuna tofauti kumkubali Mungu bidii yako na kujikubali wewe. Hivi mwaiona namna inavyosumbua, namna unakutana na mtumishi kama Baraka, eh? Alafu kuna vitu ambavyo wanapenda watumishi wengine, alafu unakuta yeye hapendi, alafu nataka akupe kipaumbele kwenye vitu ambavyo watumishi wengine wanapenda, yeye hapendi. Panakuwa pagumu sana. Kila style unayokuja nayo akukubali, unashangaa wala ana mpango na wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mayo inapokusumbua. Sasa nikaeje ili Baraka nielewe? Sasa unaweza ukakaa kwa namna ambavyo unajua wewe, lakini mimi ninachokielewa ni tofauti na wao. Kwa hiyo staili yako yoyote ile inawezekana haina mahusiano na mimi, wala siipendi kabisa. Wanakuwa wanashangaa sana wanaposema awe mnyenyekevu kama wengine watumishi wanapenda watu wanyenyekevu sana, wanakuwa wapole. Alafu mimi nakufanya uwe kichaa.
Amina.
Yaani kipindi unaposema sasa nataka mtumishi anakaa atapenda upole, alafu mimi ndo nakubadilisha nataka, anasema sitaki wapole.
Mm.
Unajua kwa nini? Kwa sababu sasa nimezungumzia kwa ngazi tu ya watumishi, tunaelewana?
Amen.
Kuna mahusiano kati ya kondoo na mchungaji, sio ndio? Kuna wachungaji wanapenda hela, kwa hiyo ukimpa hela hata kama una dhambi hakuna shida.
Amen.
Hakuna shida. Hata kama una dhambi kiasi gani, wewe ni mtakatifu na utapewa mbele nafasi ya kuonyesha huyu ni mfano wa kanisa.
Mm.
Na anasema sadaka ziwe zinatangazwa ni kiasi gani. Alafu unakuta ghafla ukija hapa sadaka zitangazwe, kuna vitu unakuta vinazuiliwa, ni vya siri. Kama ni mwombaji sana, nitakwambia mapepo mangapi yametoka. Kiniambia mimi ni mwombaji, nitakuuliza wamepona wangapi? Swala sio kupiga kelele, swala ni matokeo.
Mm.
Nimekuja kwenye ngazi hii uanze kuelewa. Na watu wanapata tabu sana wanapomtafuta Mungu. Wanatengeneza vipaumbele ambavyo Mungu sio kipaumbele kwake. Usitafute ujikubali wewe. Usitafute hata siku moja ujikubali wewe unapomtafuta Mungu. Usiseme nimejitahidi. Unajua watu wanasemaje? Ngoja nipambane, nijitahidi nifike hapa. Hicho sio kiwango anachotaka Mungu. Inawezekana Mungu anachotaka ni mara 10 ya hicho unachosema unaridhika nacho wewe. Hivyo unajua kwa nini hata maombi yanakufa? Kwa sababu unaomba maombi ya kukuridhisha wewe, sio Mungu. Haleluya.
Amina.
Leo nimeomba vizuri. Nani aliyekwambia umeomba vizuri? Kilichokuidhinisha kwamba umeomba vizuri ni nini? Kwa sababu umeomba kuliko jana. Inawezekana umeomba kuliko jana, lakini uko namba 1. Unapotakiwa namba 10. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayetaka kushika nguvu zangu afanye amani nami. Amani. Sasa tunapojenga mahusiano na Mungu, maanake tunachokitafuta ni kutengeneza amani ya Mungu ndani yetu, au amani ya Mungu kwake, ili tuanze kutembea pamoja.
Amen.
Kwa sababu kama hanikubali hawezi kutembea na mimi. Na kibibilia ninapojua mimi, msipofanya amani na Mungu, Mungu anakuwa adui yako. Si ndio? Mwingine hajaelewa. Kama hujampendezesha Mungu, wewe ni adui wa Mungu. Kile utachokifanya atakiharibu. Kila utachokifanya atakiharibu.
Jaribu namna hii, jaribu namna hii. Kuna mstari mmoja nataka nitafute hapa. Kamstari kamoja hivi, sijui kako kwenye kitabu gani? Eh? Angalia kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 31. Nitasoma soma kwenye vitabu vya Isaya tofauti tofauti kutokana na ujumbe unaofanana. Isaya 31 mstari wa kwanza nitasoma hadi pale chini. Anasema ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumiao magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii mtakatifu wa Israeli wala hawamtafuti Bwana. Nimeishia mstari wa pili. Mstari wa kwanza huo moja. Anasema taratibu, huyu mtu alitoka Misri, ulitoka dhambini. Tuko pamoja? Ghafla umefika ukakuta kuna wenye dhambi ambao uliwaacha zamani, wamekuwa na mali nyingi, alafu unaamua kwenda kuomba msaada kwao kwa sababu wana mali nyingi. Umeelewa nilichosema?
Amen.
Amesema wale wao wanaenda Misri kutafuta magari kwa sababu wameona magari na farasi ni wengi, alafu tena wapanda farasi wao ni mahodari. Tuko pamoja? Anasema hawamwangalii mtakatifu, hawamtafuti Bwana wa Israeli. Unaelewa? Sasa ukianza kuangalia kwenye Biblia, mtu akisema ole, unaelewa? Sasa nikikuuliza swali, hivi unafikiri Wakristo wangapi uchumi wao unapigwa na maisha yao yanapigwa kiroho kwa sababu wanawategemea wapagani? Umenielewa?
Amina.
Misri yako si dhambini.
Amina.
Mstari wa pili anasema lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hata yatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wao watendao maovu. Anatega mtego. Kadiri unavyotafuta ndo kadiri unavyopata hasara. Sasa kwenye maisha yetu hatuangaliagi kigezo cha ulokole, hatuangalii. Unapohitaji msaada kwa mtu hauangalii kigezo cha ulokole. Lakini Mungu unapotaka msaada fulani anaangalia kigezo cha ulokole. Umeelewa? Umeelewa? Unaposema kweli nina uhitaji, lakini ninao ndugu, ngoja ndugu zangu wengine wana mali hawanikumbuki, ngoja niwakumbuke leo. Jamani, mimi mwenzenu huku maisha magumu. Okay. Sawa. Hivi unajua kumtegemea Mkristo ni sawa sana kumtegemea Bwana. Kumtegemea mtumishi ni sawa sana kumtegemea Bwana. Unaelewa hicho? Kwa sababu ndani ya Kristo ni kaka na dada. Kusaidiana ni hali yao. Kusameana ni hali yao. Ndio maana najaribu kusema. Ninachotaka, ninachotafuta uweze kukipata kwenye kupata amani na Mungu. Sawa? Nataka kuzungumza kwenye kutafuta mahusiano na kuyajenga na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu tunawaamini sana. Unajua walokole anaweza akawa mlokole akawa na udhaifu wake, sawa? Lakini haimaanishi sio mlokole. Haimaanishi sio wa Bwana. Hivyo unaelewa? Wokovu tunaukulia. Na kila kitu ambacho Mungu anaachilia kwa ajili yake ni kwa ajili pia ya watakatifu. Ni kwa ajili ya watakatifu. Kwani ajili ya matatizo yao, yapo matatizo ya walokole ambao wamevuka nayo, ambayo wameingia nayo kwenye wokovu, eh? Yako matatizo waliovuka nayo. Kuna watu wamevuka na hofu ya umaskini, toka walivyookoka walivuka na hofu ya umaskini. Kwa hiyo ni kifungo cha kwake, yani amefunguliwa kwenye gereza lakini ameingia kwenye gereza la kwake. Tunaelewana? Vipo vifungo vingine ambavyo Mungu hajaachilia, eh? Kuna Wakristo wanaogopa sana kupigwa, eh? Kwa hiyo anafikiri alipoingia kwa Yesu, yeye kila siku ni ulinzi. Nalinda, najitakasa, nalinda, najitakasa.
Wewe huwezi kula utakatifu wala huwezi kula ulinzi. Haleluya. Inatosha ukijilinda na kujitakasa inatosha. Wewe hivyo ni vitu vidogo katika ufalme wa Mungu. Usiishie hapo. Yaani kuna mtu anafuatilia maombi ya siku nzima. Katika maombi yake 100, maombi 80 ni kwa ajili ya toba na ulinzi. 20% ameshambulia. Imeisha siku. Imeisha. Kama Mungu anambariki, basi anatakiwa ambariki nini? Utakatifu na kujitakasa. Si kila ambacho mtu anachopewa. Iko maana anajaribu kusema utakula utakatifu. Utakula ulinzi. Sio kwamba hutaki kuomba mambo hayo. Ni muhimu kujitakasa wakati wote, ni wajibu wako, lakini sio kipaumbele ukaweka ndio shughuli yako. Haleluya. Ni sawa na mtu anayeshinda bafuni ili asichafuke. Iko na najaribu kusema. Hebu gonga kichwa, gonga, gonga. Sema kishiduka, kishiduka. Kadiri unapotengeneza Mungu mahusiano ya kiutakatifu, Mungu anataka ndani yako zaidi ya utakatifu. Zaidi ya utakatifu. Ni kweli unatakiwa kujitakasa, na Mungu anajua utachafuka tu, na unatakiwa ujitakase tena, na wewe unatakiwa upambane. Unapochafuka unajitakasa, unaendelea na shughuli zingine. Haleluya. Mahusiano. Kwenye swala la mahusiano kuna upana sana. Najaribu kugusia vipengele vichache vichache. Angalia, ngoja tuangalie hiki tunaona msaada wa mahitaji na msaada kwa ajili ya mahitaji fulani fulani. Tumeona? Ngoja nikusogeze kidogo. Ngoja tuangalie kitabu kingine tena. Sio kinaitwa kitabu gani kile? Okay. Kile kitabu cha Isaya, tuseme tutakaa kwenye Isaya kidogo. Kitabu cha Isaya sura ya 30 ule mstari wa kwanza na wa tano. Soma hapo huruma.
Isaya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Ole wao watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho, si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao.
Oho. Chelo yako. Aha. Okay. Oh. Inatosha, inatosha. Ole wao watoto waasi, waasi wanaomchukia Mungu, wanaomshambulia Mungu. Uasi ni kushambulia agano ulilopewa. Anasema wanaenda kuuliza ushauri kwa walevi, kwa wapagani. Ole wao watoto waasi watakao mashauri ila hawataki kwako. Wanaotaka ushauri, mawazo. Niko kwenye namna ya mahusiano. Umejiuliza mawazo yako unayapataga wapi? Unategemeaga mawazo gani? Una masharti wangapi wanaokupa mawazo? Hivi unajua siku hizi kuna watu ambao wanategemea mawazo kwenye mitandao ya kijamii, wanategemea mawazo kwa marafiki zao, wanategemea mawazo kwa ajili, anatengeneza kikundi cha marafiki ili apate mawazo. Kuna namna anategemea mawazo. Kuna watu wanaenda vijiweni, msifikiri kuna wanaume akili zao zimepindia wapi. Alipoenda kijiweni akaenda kushinda atafute mawazo, ameacha kwa mke wake. Unalalamika huyu mwanaume hajielewi nyumbani, lakini alitoka ulimruhusu, alienda kijiweni, hukumpa kazi ya kufanya, akae na wewe mpaka apokee wazo lako. Akaenda kijiweni akapokea wazo la kijiweni akaleta nyumbani. Kuna wanawake ukiamka asubuhi akinuna mpaka unafikiri kuna vita ya pili ya dunia au ya tatu. Unakuta mwanaume ametoka ameenda kutafuta nje, anatafuta na mawazo ya kujenga familia. Anasema ole wao watoto waasi. Uasi kwa ametafuta Wapi wazo? Mungu anauliza, ni kweli unasema unajua Mungu nimejificha? Anauliza, nani aliyekwambia uko uchi? Sio swala kusema niko uchi. Nani aliyekwambia kwamba uko uchi? Unaelewa? Unaelewa? Swala sio kufanikiwa au kutambua, lakini ni njia gani iliyokusaidia kwenda kutambua hilo jambo. Swala sio kufanikiwa, ni njia gani unaitumia kwenye mafanikio hayo. Kuna walokole wengi ambao wanatumia huko wanabeba vitu vya mtaani, wanaleta kanisani kwa sababu akili zao wamezibeba mitaani. Angalia namna ambavyo mawazo yenu yanayokusanya. Anasema ole wako watoto waasi wanaotafuta mashauri ila hawayataki kwa Mungu. Hivi maikaa namna ambavyo wewe unategemea mawazo ya nani? Ushauri kwa nani? Haleluya.
Amina.
Kanisa mpo?
Amina.
Darasa tupo?
Amina.
Ingawa wapo wengine ambao washauri wao ni shetani. Wapo ambao washauri wao ni mizimu. Wapo washauri wao ambao ni wao wenyewe. Sasa huwezi kuwa mshauri mwenyewe. Umeelewa nilichosema?
Amina.
Ukikaa kwenye kitanda, ukifikiria, ukichanganua, unaacha wengine, unachukua na kwako. Ngoja nijaribu namna hii. Ukishafungwa mnyororo, huwezi kujifungua mwenyewe. Lazima apatikane mtu akufungue. Sawa? Sio kila kifungo unaweza kufungua. Na ndio maana yako matatizo ambayo kanisa linakumbwa kwa sababu ya aina ya ushauri wanakouchukua. Anasema ni watoto waasi. Ninajaribu kugusia vitu kadhaa kadhaa uanze kuona. Kule amesema msaada, huku anasema anayetegemea. Sasa inawezekana umebuni kitu kizuri, lakini nitakuuliza swali, wazo umelitoa wapi? Inawezekana umebuni biashara nzuri. Mungu hagombani na biashara yako kwa sababu biashara yako ni dhambi. No, anagombana na biashara kwa sababu wazo umepata wapi? Hiyo umeelewa najaribu kusema?
Amina.
Eh? Anaweza kaingia kugombana na ndoa. Shida hagombani Mungu na ndoa, ana vita na ndoa. Shida wazo la ndoa ulilitoa wapi? Wazo. Kwa anaweza akapiga biashara yako, akaishambulia, akapiga mpaka unasema Mungu, nimegundua sio shetani, maana nimekemea maombi yote mpaka ameisha. Nimejaribu kuomba upako wote wa maombi, umeishia hapa. Hata angekuwa mchawi Concord, angeanguka na huu upako. Lakini kwa nini biashara inasumbua? Swali, wazo la biashara hilo ulilitoa wapi? Wazo la hiyo biashara ulilitoa wapi? Wazo la huyo mpenzi ulitoa. Usilalamike, lakini wazo la huyo mpenzi ulitoa wapi? Mimi ningesema kibiblia. Hivi unajua tunaposema mke mwema anatoka kwa Bwana na mume mwema anatoka kwa Bwana, sio kwamba unatakiwa umpende, hata kama hujampenda. Usichanganye masuala ya kwa Bwana na upendo. Ni vitu viwili tofauti, lazima mfahamu. Inawezekana hii si wengi hawajui. Unafikiri malaika alipokuwa anaenda kutafuta mke wa Isaka, Isaka alimpenda? Eh? Alimpenda? Sio swala la kupenda. Ni swala la kusudi. Inawezekana hujaipata nafasi ya kufikiria hichi. Upendo mtautengenezaga ndani, lakini kusudi inatengenezwa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo lazima uyajue. Swala la mahusiano na sababu ya jambo vinaenda pamoja. Sababu na mahusiano vinaenda pamoja. Na ndio maana Watu wengi wanafikiri Mungu anapoingia kwenye maisha ya watu anaweza akatembea nayo tu, mtu akatembea nayo kwa sababu ni mwombaji sana, sina anafunga, sio anafanya nini. Unaweza ukafanya yote na asitembee na wewe. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana ni muhimu kuangalia sana unapotaka kujenga mahusiano na Mungu. Angalia, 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 angalia ulivyo navyo. Nani aliyekusababisha ununue? Nani? Ulipata wapi wazo? Ulipokuwa unanunua ile sufuria kubwa tambo, ulipata wapi wazo? Najaribu kusema ulipata wapi wazo? Tasema ni kwenye msiba. Kwenye msiba. Wakati wote Mungu atapiga uhakikisha upate hela ya vyombo tena, kwa sababu asingependwa afiwe na familia yako na watoto wako. Kwa sababu roho ya msiba umeweka ndani kwenye tambo liko ndani. Ni shida. Shida sio Mungu kufanikisha kiuchumi. Swala la mahusiano linaenda mbali kwenye kiini, lakini vile vikoba ulivyo navyo ulivianzisha kwa ajili ya matatizo, lazima vikupe hasara, kwa sababu Mungu hataki kufiwa na watumishi wake. Ni vizuri wazo, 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 wazo. Mungu anapokuja anasema ole wao watoto waasi. Anapotafuta maisha yako Mungu, wewe unayetaka kujenga mahusiano na Mungu, anaanza kutafuta sababu. Si watu wengi wanapofika mahali wanageuza sababu zao. Ngoja nikuulize swali. Umeingia kwenye nyumba yako ukatafuta vitu sababu zake ulizonunulia, na ukaamua kuanza kuomba toba na kutengua na kuvunja na kutengeneza sababu mpya na agano mpya ya Mungu wako kwenye hivyo vyombo. Ngoja. Tulikuwa kwenye kile kitabu Mwanzo, sio mtu anatembea nalo, tulikuwa kwenye kitabu kile cha Isaya, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa 5. Sawa hivyo? Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa. Kwa Mungu ndiye anayejaza kapu. Kama umeweka ndoo kwa ajili ya kuweka unga, Mungu akiona sababu ya ile ndoo anaweza siweke unga, kwa sababu yeye ndio mweka unga mle ndani. Na ndio ukisoma mambo ya Walawi ile sura ya 7 nafikiri, soma huko utakutana navyo, utakutana na sheria zingine. Anasema akinunua mtu unga, akisaga unga, asipopeleka kwa Bwana huyo mtu anasema anatakiwa kuuawa. Lazima sehemu ya unga ipelekwe kwa Bwana. Na asipopeleka, akichinja mbuzi hata shambani yote mguu, kuna mguu ambao ni wa mtumishi, ni wa hekaluni, yaani atake asitake. Na kama apeleki huo mguu, basi nini anasema anakatiliwa mbali kwenye taifa la Israeli. Hajaleta kwa Bwana. Sasa hivyo tuko pamoja. Hata kuku anasema kuna mnaita nini kile kidali nini kile? Kile chenye steki kile cha kifuani kile. Kile ni cha kuani, sio chakula wewe. Kuna vitu vimewekwa kule ndani. Usifikiri sheria hizo zimekufa. Hazijafa. Nikitaka kuangalia, nenda kafuatilia familia au watu wanaopenda kula nyama fulani au kuku, alafu wanachinja wanakula. Nenda kaangalia maisha ya zile familia. Na wapeleke sadaka kwa Mungu, nenda kaangalia. Pana laana isiyo ya kawaida ya kufa vitu na kufa familia, na wanatengana kwa namna ya ajabu. Pana ukiwa usio wa kawaida. Kafuatilia hizo familia, afu utakuja kunipa jibu. Haijalishi. Unajua najaribu kusema sababu sio kosa la kwangu, ni kosa lao, hawajaenda kusoma Biblia. Yako maagano ya kibiblia yapo, lakini haya maagano yanahitaji watu. Kwa unapohitaji kukaa na mahusiano na Mungu, nilikwambia kuna vitu vingi vitagharimu. Haleluya.
Amina.
Vitagharimu.
Anaweza karuhusu Mungu ushibe. Walokole wengi wanashiba kwa msimu. Atashiba mara moja kiangazi, atashiba mara moja kifuku, atashiba mara moja kipupwe. Unamuuliza Mungu, kwa nini hawa watu wanakuwa na ukame wa muda mrefu? Nenda kaangalie. Mungu anaweza karuhusu ushibe, lakini anafuatilia shiba yako, atazuia shiba zingine kwa sababu ya shiba yako moja. Mungu huwa hawezi kuacha mtu asimbariki. Tunaelewana? Lakini baraka atazompa ndizo zinazosababisha baraka ziendelee au ziishie pale na fimbo juu.
Amina.
Ndivyo najaribu kusema. Mungu anapotoa, anapojaribu hata kwa jinsi gani, anaachilia neema. Na ndio maana unapopata nafasi ya ushauri, nenda kaangalie huyu anayenishauri ni nani, ametoka wapi? Ukisema ni mzazi, unasema sawa, ni mzazi. Efeso 6 mstari wa kwanza na pili anasema, enyi watoto watiini wazazi katika,
Bwana.
sio katika shetani, katika Bwana. Hata angekulaani, lakini kama yuko upande wa shetani, laana ni ya kwake.
Amina.
Laana isiyo na sababu haimkutagi mtu. Ndivyo Mithali inavyosema. Unajua nini najaribu kutengeneza? Unaposhuka kwenye mahusiano, lazima uangalie na utii wako kule ndani. Maana haya yote ninayosema huwezi kuyafuata mpaka ushuke kule ndani. Ushuke kule ndani. Ushuke kule ndani. Ushuke kule ndani. Uanze kutembea na Mungu kwa namna ya mahusiano. Ngoja jaribu namna hii. Unajua swala la mahusiano na urafiki huwa vinaenda pamoja. Kadiri mahusiano yanavyosogea na urafiki unasogea. Sawa? Kadiri urafiki unavyosogea mnakuwa kama mnatembea pamoja. Ukitaka kuangalia, kuna kitabu kimoja nitamani tukipitie. Sasa sielewi tutakipitia kwa haraka. Sawa. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 20 na 24. 27 20 hadi 24. Twende pendo.
Yohana 17. Wala 27, mbona nimeshaisha?
17, 17, sio 17. 17.
20.
Hadi mstari wa 24.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ndio.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Okay.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Okay. Inatosha. Anasema wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Sawa. Anasema wawe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na wewe Baba. Wewe ndani yangu na mimi ndani yako, na wao wawe ndani yetu. Umeelewa maana yake? Ukiendelea kusoma kule kwamba popote atapokuwa Yesu ili na sisi tuwepo, popote tunapokuwa ili na Yesu awepo. Kati ya Mungu anachotafuta mahusiano yanatengeneza umoja wa kila namna. Unajua uwepo wa Mungu unaweza kukufuata kwa sababu ya mahusiano. Uwepo wa Mungu unaweza kukufuata kwa sababu ya mahusiano. Kiasi ulichojenga mahusiano kinasababisha Mungu asikukwepe. Lazima aje. Unaweza usiwe mtakatifu vile vile, lakini mahusiano ulionayo yanasababisha Mungu atembee pamoja na wewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu swala la mahusiano ni kutaka shirika, ushirika kati ya wewe na yeye. Yaani unapotembea unahisi ndani yako na Mungu ndani. Wewe unatembea, ukifika kanisani ndio unaanza kuhisi uwepo wa Mungu.
Umetoka nyumbani, ulipofika hapa ndo umeanza kuhisi uwepo wa Mungu. Unafikiri njiani umetenda dhambi ngapi? Sababu ni nini? Ule umoja na unasababisha urafiki, na ule urafiki unasababisha muunganiko wa ndani. Kwa no distance, hakuna nafasi tena. Mahusiano yanawaunganisha. Mahusiano yanawaunganisha. Kwa kadiri unavyojenga mahusiano yanakuunganisha. Na ndio maana kuna gharama ya mahusiano. Kuna gharama ya mahusiano. Kuna gharama ya mahusiano. Kuna gharama ya mahusiano na Mungu. Hilo ujue mpendo wangu, upende usipende, kuna gharama. Kuna gharama ya muda, kuna gharama ya muda, kuna gharama ya pesa, kuna gharama ya nguvu zako, kuna gharama ya muda, kuna gharama, kuna gharama. Kuna vitu vingine hautavifanya unavyovipenda ili ulinde mahusiano na Mungu. Yaani kuna vitu unavipenda kweli, lakini kwa sababu ya mahusiano na Mungu, ili ulipe gharama, unajikuta unatakiwa uvichukie unavyovipenda ili ulinde mahusiano na Mungu. Kuna mtu ananielewa kweli? Biblia inasema hivi, ukimpenda mume wako kuliko Yesu, wewe humfai Yesu. Ukimpenda baba yako mzazi kuliko Yesu, wewe humfai Yesu. Ukiwapenda watoto wako kuliko Yesu, wewe hufai kabisa kwa Yesu. Ukimpenda mkwe mtu kuliko Yesu, hufai. Umeisoma hiyo mistari?
Amen.
Umeisoma eti?
Amen.
Tena amesema sija kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Si mkafikiri nimekuja kuleta amani. Sasa watu wengi wanapofika mahali kwenye mahusiano na Mungu hawaangalii gharama, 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 gharama. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 10 mstari wa 30 na nianzie wapi leo? Mstari wa 34 na hadi ya 44 sijui kule chini. Nianzie hapo hapo tu. Anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, kuna mshangao pale. Sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kwa hiyo hata kama mamako unampenda, kama anamchukia Yesu ni adui yako. Umeona gharama hii? Mapenzi yanaisha. Angalia pale chini anasema wa 37 anasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Msalaba wake na kunifuata. Kumbuka ole wao watoto waasi watakao mashauri ila wataki kwako. Kuna watu misalaba yao wanajifungia nayo chumbani. Kuna watu misalaba yao wanapelekea ndugu zao. Kuna watu misalaba yao wanapelekea wapagani, hawampelekei Yesu. Umeelewa?
Amina.
Tunarudi pale pale. Agano Jipya na la Kale kuna vitu ni kitu hiki, ila ni namna ya utendaji kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya Mungu yana gharama. Leo nitamani kugusia baadhi ya vipengele vingi, lakini nimeona Mungu amenipa nafasi hapa, nitaongeza kipengele kimoja tu baadaye. Kipengele kimoja baadaye. Kwa kuna vitu inawezekana ulikuwa unavipenda mpendwa wangu, kwa sababu ya kulinda mahusiano na Mungu, unatakiwa uviache. Na ndio maana kama utajaribiwa kwa chakula na mavazi na pesa, hauwezi kumfaa Kristo. Ufalme wa Mungu maana sio kula nani ni wala kunywa, bali ni amani na furaha katika Roho. Watu wanaomtumikia Kristo katika mambo hayo hupendezwa na Mungu, tena hukubaliwa. Usiseme nataka kibali kwa watu wakati hujafanya kitu ambacho kitasababisha watu wakukubali. Huo nao ni uchawi. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kibali cha watu, fanya kitu cha ziada kitachowasaidia, watakukubali. Haina haja hata kwenda kwenye maombi. Ukisoma kibibilia, watu ambao kibibilia inasema wanafaa na wanastahili, na inasema wamekomaa, ni watu ambao wanategemewa, sio wanaotegemea.
Amen.
Na ambao kusema nimekomaa kiroho, kuna wangapi wanakutegemea kiroho chako? Ibrania sura ya 5 mstari wa 12 na wa 14. Mstari wa 12 na wa 14. Twende hapo Roma. Ibrania sura ya 5 mstari wa 12 na wa 14.
Mstari wa 12, Ibrania sura ya 5. Ibrania sura ya 5 mstari wa 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui neno sana,
Ajui neno lake,
hajui neno
hajui sana neno lake,
hajui neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Okay.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Watu wazima kiroho akili zao zinategemewa na wengine, kwa sababu ni msaada wa wengine. Ukasema nimekomaa kiroho, nenda ukamuulize wangapi wanapata neema ya Mungu kwa sababu yako. Mungu nipe kibali. Unajua kibali sio mafuta au sio staili ya nywele na vibanio kwenye kichwa, sio makeup. Unaelewa kusema? Nataka kibali Mungu cha watu. Unajua nakataliwa sana. Nataka kibali cha watu. Kibali cha watu unataka umefanya nini? Sio makeup ile. Nasikia ni style ya nguo ya kushona. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana mtu anaweza akavaa hata dhahabu, akavaa lakini anakataliwa na watu. Kibali anasema afanye yale mambo matatu. Asiwe mlafi wala mchoyo. Anasema huyu mtu atakubaliwa na Mungu. Anasema tena watu watapata kibali tu. Ukitaka kuangalia, angalia kwenye jamii zetu, kuna watu wanajitoa lakini wana matendo mabaya. Sio ndio? Ndio wanaokubaliwa sana na jamii kuliko ambao ni wazuri, hawajatenda baya wala zuri. Matendo sio ya mitume, matendo unayofanya wewe. Unapofika kwenye swala la mahusiano na Mungu, utakuta yale kila unachogusa kinahusika kwenye mahusiano na Mungu. Na sababu yake. Na sababu yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitamani nigusie kwa sehemu ndogo swala la mahusiano ya Mungu ya kiagano. Namna ya kutunza mahusiano ya Mungu ya kiagano. Ingawa niligusia sehemu iliyopita, lakini natamani nigusie tena. Kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 9 Mstari wa kwanza na wa saba, habari ya Sulemani baada ya kumpendeza Mungu na Mungu alipomtokea. Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nasemaje?
Ikiwa Sulemani alipokwisha kujenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani, naye akataka kuyafanya, basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeon.
Ndio.
Bwana akamwambia, nimesikia maombi yako na dua zako ulizozitoa mbele zangu.
Ndio.
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwepo hapo siku zote.
Ndio.
Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kuifanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitapokufanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako nikisema, hautakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti chako cha enzi cha Israeli.
Ndio. Ndio.
Bali mkighairi mkaacha kuifuata ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kutumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno tusi katika mataifa yote.
Inatosha. Anachozungumza baada ya kumtokea, kwa sababu amefanya mema, Mungu alimwambia nimejibu maombi yako. Sawa? Lakini Mungu hakumwambia nimejibu mahusiano yako. Amina. Alisema nimejibu maombi yako na nimeikubali hii nyumba. Sawa? Tunaelewana? Na Biblia inasema baada ya kusema namna hii, akasema kuhusu wewe, kama ukienda mbele zangu sawasawa na Daudi baba yako, ndipo unaelewa Kiswahili hicho?
Amen.
Kwa mahusiano yangu na wewe bado hayajakamilika mpaka nikukubali. Lakini swala la nyumba nimekubali. Sasa watu wengi wanafikiri Mungu baada ya kujibu kwenye kazi zake, kwenye maombi yake, kwenye mambo yake, anafikiri Mungu basi amekubali hata mahusiano na yeye. Umeelewa najaribu kusema? Kwenye nyumba umejenga vizuri, umefuata taratibu zote, hapo nimekubali. Kwa kweli anasema atakuwa pamoja naye. Lakini kwenye kuhusu yeye huyu aliyetengeneza anasema kuhusu mahusiano mimi na wewe, no? Subiri kwanza mpaka niangalie kwanza kiwango. Unakumbuka pale nyuma nilisema mahusiano kuna gharama yake. Mahusiano ya kiagano yanalindwa kiagano. Mahusiano ya kiagano yanalindwa kiagano. Mahusiano ya kiagano yanalindwa kiagano. Yanalindwa kiagano. Kila mahusiano ya kiagano, kila mahusiano ya kiagano yana kiwango chake cha ulinzi wake. Yana kiwango chake cha ulinzi. Sasa hapa alikuwa anatuambia mahusiano ya kifalme, yale mahusiano yalikuwa kwa jinsi ya sadaka na kadhalika na kadhalika. Tunaelewana?
Amen.
Usije ukachanganya yale Mungu ambaye amekwambia nitolee sadaka kwa ajili sio ya huduma gani, nitolee sadaka kwa ajili ya kitu fulani, ukafikiri ndio mahusiano yenyewe. No. Kama mahusiano yalianzishwa kwa sadaka kwa ng'ombe, basi ili alindwe ni lazima atolewe zaidi ya ng'ombe. Uelewe vizuri mpendwa wangu. Wewe unatengeneza agano kwa shilingi 10,000, unaenda kulilinda agano kwa shilingi 3,000. Haleluya.
Amina.
Unatengeneza agano la Mungu kwa shilingi 50,000, unaenda kulinda agano kwa shilingi 10,000. Bwana, nimekuja na kushukuru kwa lile agano na kukumbusha Mungu, unabeba 10,000.
Agano linalindwa kwa gharama zaidi ya gharama iliyotolewa. Na ndio maana gharama ya wana wa Israeli walipoingia jangwani kwenye lile agano lao, walitakiwa watoe maradufu kuliko walivyotoa kina Ibrahim. Haleluya. Hawakutoa sawa na Ibrahim. Vile alivyotoa Ibrahim na alivyotoa hawa Waisraeli, wana wa Israeli. Ili Mungu aseme sasa, usifikiri vilikuwa vya kawaida. Unakuta magano mengine alitoa ng'ombe moja, lakini baadaye Mungu anagoma kwenye ng'ombe moja. Haleluya. Ninajaribu kukusaidia kwenye jambo hili, maana unapotembea kwenye agano, angalia namna utoaji wako. Kama lilikuwa la kiutoaji, angalia utoaji wako. Kama lilikuwa kimaombi, angalia maombi unayoyaomba ya kiagano. Maombi, Maombi. Hivyo iona mtu ambaye alifunga siku 40 Mungu akatengeneza naye agano. Sawa? Alafu anapokuja kuliimarisha agano, anaomba dakika 10 au nusu saa au saa moja. Mwingine hajanielewa. Tunapofika kwenye masuala ya maagano na Mungu, ya mahusiano, kuna kitu kinaitwa utukufu kwenda nini? Kama mlianza na Mungu kwenye utukufu fulani, ukirudi kwenye utukufu ule ule, maana yake umemkataa Mungu. Unamfanya Mungu asiingie kwenye hilo agano. Unaelewa? Kwa sababu anachohitaji, anahitaji utukufu kuliko ule wa kwanza. Anataka kushika nguvu zangu, afanye amani, eh? Afanye nini? Ngoja nikuulize swali. Umelima shamba, sasa tumetoka kuvuna eti? Akili zenu zimetoka kuvuna bado hazijakaa sawa, ngoja nikae huko. Umetoka kuvuna. Umekodi shamba 100,000. Sawa? Alafu umeenda kupata gunia 2 za mahindi yaliyopukuchuliwa. Au tuseme tatu. Debe moja ni shilingi ngapi? 10,000. Mwingine anasema 8,000, mwingine 10,000. 10,000. Gunia tatu ni 6 mara 3 18. 180,000. Umekodi 100,000. Mbolea 70,000 70. Bado si ya kupiga ile, bado si zile safari zako. Bado una kesi kwa Mungu, hujaenda ibadani kwa sababu umeenda shambani. Ngoja taratibu. Mwaka unaofuata unapoenda tena kukodi shamba unajisikiaje? Kwa nini? Umejiuliza, Mungu ameingia na wewe agano, alafu ghafla mnarudi pale pale. Ni kweli ulivyofanya vilikuwa havina maana yoyote mbele za Mungu. Aliamua kukukubali kwa sababu zake mwenyewe, sio kwa sababu yako wewe. Sasa unapoingia hatua nyingine, angalia namna unavyofanya. Unaingia kwenye hatua ile ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie namna hii, kuna mwingine hajanielewa. Hivi umejiuliza kwa nini Mungu alimbariki Ibrahimu na alitoa sadaka ng'ombe, sawa? Lakini nilipofika kwa Isaka watoto wakasema mpaka mnifurahishe. Mpaka sadaka kama haijamfurahisha Mungu. Sasa Mungu anafurahi sadaka zote. Anaweza akafurahi sadaka zote afu kwani asifurahi? Umeelewa? Kwani baraka zameshika kwani? Ameshika kwani? Mungu hawezi kubariki bila kwani. Haziwezi kushuka moja kwa moja, zitapita kwa kwani. Asipolizika. Tena Biblia kuna mahali pengine imewaruhusu kwamba wakadirie, akadirie mtu akija kiasi fulani. Umeelewa? Kuna kitu cha ajabu sana katika sadaka kwenye maagano ya namna hii. Na ndio maana kile ambacho ili kimridhishe Mungu, kuna kitu Mungu mwenyewe aliona unono wa sadaka za Kaini za Habili. Tunaelewana? Umeangalia upande wa kwako. Sio swala nimeanzisha agano, nilianza na Mungu na shilingi 50,000 na shilingi 100,000. Inawezekana kwa namna unachobeba ni zaidi ya mamilioni.
Nikutana na mtu mmoja, Mungu anataka kumuinua na anamwambia sasa nataka kukubariki, na akampeleka hadi kwenye biashara, akamwekea biashara ya madini ya gharama kweli kweli. Alafu sadaka kwa Mungu anaenda kutolea shilingi 30,000, shilingi 3,000, shilingi 3,000, 5,000, 10,000. Alafu gharama za kuiandaa ilikuwa ina gharimu, maandalizi madogo madogo ni vimilioni milioni vinadondoka. Lakini kwa Mungu anapeleka 3,000, 10,000. Ulikufa hata mia hajapata na alipoteza hela zake. Aliponiuliza nikamwambia, wewe angalia sadaka zako na angalia namna kitu alichokupa Mungu. Anakwambia watu wanainuka kwa mara ya kwanza wanasema tutakupa bilioni 1. Alafu Mungu anampelekea 3,000. Sasa mpaka zije bilioni 1 ndio nitakugawia Mungu. Kwa nini wewe hujasubiri kwanza kumgawia kwanza Mungu ili hata kusubiri zile bilioni 1 au 2? Kwa hivyo najaribu kusema na wewe.
Amina.
Kama mlianza kwa maombi, angalia maombi unayoyenda. Kama mlianza kwa sadaka, angalia. Kama kuna mtu alianzisha hilo agano, lazima utembee zaidi ya nyayo zake. Na ndio maana Mungu akamwambia, "Kale sawa, sawa Suleiman. Najua wewe ni Suleiman sio Daudi. Lakini ninachokitafuta mahusiano kwako ni zaidi ya Daudi." Haleluya.
Amina.
Ili niweze kukubariki na nisiwapige hao watu wako unaowaongoza. Nisiwahukumu hao watu wako. Angalia namna unavyotembea na agano lako. Agano. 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 Unapotengeneza mahusiano yake agano na Mungu, kumbuka kuna gharama utahitaji mbele. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati Mungu ananifundisha kwenye habari za utoaji, kusaidia wajane na watu wasiojiweza, aliniambia nipeleke shilingi 1,000. Nipeleke shilingi ngapi? Alikuwa ananifundisha. Na nilipofika nikakuta mtu ana mahitaji zaidi ya 1,000. Niliumia sana. Nitamani nitoe zingine, lakini ndio 1,000 nimwambia nitoe. Safari iliyofuata nikatamani kuongeza hadi hiyo 1,500, 2,000. Alafu Mungu akadai zaidi ya hii 2,000, zaidi ya 10,000. Watu wengi wanataka kutembea na Mungu. Ni kweli anakubali maombi yenu, ni kweli, lakini unakuta ni ya kiagano mahusiano yenu, lakini angalia hamfanyi zaidi ya kiwango cha kiagano mlichoahidiana na Mungu. Kuna tofauti sadaka ya kumshukuru Mungu na sadaka ya kiagano. Unaposema Mungu kumbuka, ulisema nami, Mungu kumbuka, utasikia sawa, sijakupa, nataka ndama kiasi fulani, nataka mbuzi kiasi fulani, nataka hiki na hiki. Akishaona moyo wako uko tayari, akiona moyo haupo tayari, ananyamaza. Narudia tena, kuna watu Mungu aliwaita kiagano, sawa, waliingia naye kiagano. Na wakati mwingine mnatoaga sadaka kama walevi, imradi Mungu amesema toa, na mtumishi anasema Mungu amesema kuna agano nataka kufanya na mtu hapa, na unasikia ndani yako umegusa, unainua ile sadaka, kumbe agano umeshakamilisha tayari, alafu unajisahaulisha. Baada ya miaka Mungu anakutafuta kwa sababu ya agano lake. Anakukumutu, unasema nimerudi Mungu. Anauliza umekuja na nini? Nimerudi, nimerudi. Unasali miaka 5 na hakuna kitu, hakuna baraka, hakuna chochote. Kwa nini? Agano mlianza kwa sadaka, mnatembea kwa nini? Mnaimarisha agano kwa nini? Mliona hiyo siri? Haleluya. Haleluya. Kwa nini anaenda kusema kwa Suleiman? Sadaka alitolewa zaidi alizotoa Daudi kwenye swala la utumishi. Lakini kwenye swala la mahusiano, Natamani Mungu akusaidie kule ndani kutengeneza mabadiliko. Kwa nimekurahisishia kwa namna ili uanze kuangalia kila kona, kila kona, kila kona. Kama ni utumishi wako wengine walianza utumishi, na nilitamani baadhi ya vitu kadhaa nitasema baadaye kwa ajili ya utumishi. Nafikiri nitasema baadaye na katibu atanisaidia hilo. Kama mlianza kwa kiwango fulani, hakikisha unatengeneza Unatengeneza. Kuna watu wanasuasua utumishi wao. Kila siku Mungu anasema nakupenda, nakupenda, nataka nikutumikie Januari to December. Mwaka unapita, unapita. Kiaka cha kwanza, cha pili, cha tatu. Mara cha tano. Mara nywele zinaanza kugeuka kuwa nyeupe. Mara anakuambia nitaenda kukuhukumu. Sasa Mungu, sijatumika bado, unaenda kunihukumu. Nilikuwa nasubiri unitumie na ulisema utanisaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ya kiagano kwenye utumishi ya kimahusiano yamekufa. Haleluya. Haijalishi Daudi alikuwa anatenda dhambi kiasi gani mara ngapi, lakini mahusiano na Mungu yalikuwa imara kuliko unavyofikiri. Anabaki kuwa mfano. Anabaki kuwa mfano. Hakuna kama Daudi. Hakuna. Hakuna. Falme zote zimeiga nyingi kwa Daudi. Hata nembo zake nyingi wameiga. Nilikwambia hiyo nembo hiyo. Hadi miungu imeiga, hadi baadhi ya miungu imeiga. Ni kitu lazima uanze kufahamu. Unachokea, umepokea kutoka kwa baba yako, kutoka kwa babu yako utumishi, nenda kaangalie walianzaje. Wewe unapokea, unaendaje? Unaenda wapi? Nilikwambia jifunze kumuuliza Mungu ili usipate shida baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na inawezekana kama ulitoa, baba yako alitoa sadaka bahati mbaya kanisani. Kuna wakati unakuta mtumishi amekuja anasema tuna ujenzi hapa. Tunatamani watu watoe, Mungu afanye maagano nao. Tunamwomba Mungu awasaidie hao watu kwenye familia wapatikane watumishi. Anasema sasa wamenipigia kelele sana, ngoja niwatoe sadaka. Anatoa, haendi kanisani. Ghafla kwenye familia yake kimeingizwa kizazi cha utumishi. Ile sadaka ni ya kiagano. Unajua ninachojaribu kusema? Nakumbuka kuna miaka iliwahi tokea kwangu. Nilikuwa sielewi chochote. Lakini nilipata msukumo Miaka 2004 na kurudi nyuma, kulikuwa na makaratasi wana printi ya maneno ya Mungu, anasema ukiprinti zaidi ukigawa unaweza Mungu atafanya kitu. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Tunakumbuka? Niwahi printi sana, alafu nilikuwa sijui kwa nini na print. Wakiniletea nasema na wao nachukua hela na print nitasambaza nitakao. Itokea namna hiyo. Lakini inatokea ilipotokea namna hiyo, unashangaa ghafla unaenda mahali unaanza kutafakari, unaweza Mungu ana rangi gani? Haleluya. Unajua kuna vitu sasa unakuta ile sadaka usifikiri ilipotea. Kuna sadaka nilitoa, nilikuja baada ya miaka nimuuliza Mungu, zile sadaka zangu ulipokea? Akasema zilifika. Mimi nilifikiri nimepoteza, na kwa sababu ya mazingira nifikiri sadaka Mungu asingezipokea, lakini nilipomuuliza akasema zilifika, anazikumbuka. Maana kuna jambo nilikumbusha, afu na mimi nikaamua kukumbusha. Miaka imeenda, nikasema kuna sadaka nilitoa, zile sadaka zilifika. Kwa sababu kwenye akili yangu nilifikiri kutokana na namna nilivyotoa na mazingira, nilifikiri hazijafika wala hazikumbuki, akaniambia zimefika. Maagano ya namna hii na anaweza kabisa ikatokea mtumishi anapita kwenye familia ana njaa, ghafla akapewa chakula na yeye akaomba kama sadaka, akasema Mungu mkumbuke mtumishi na hii familia wapatikane watumishi wa kukuabudu kama mimi. Alafu amekula naondoka. Wanasema kwa kweli tumemsaidia mtumishi, kumbe wametoa sadaka kwenye utumishi. Najaribu kukusaidia uelewe. Ni kweli hawajawahi enda kanisani, lakini kuna sadaka walitoa na waliingia agano la utumishi. Siku anakutafuta wewe Mungu, unasema Mungu kwa kweli nimeokoka kwa bahati nzuri. Ni bahati, kumbe kulikuwa na mpango nyuma. Unaingia kwenye wokovu unataka kutembea wengine kama wanavyotembea wengine. Maana wengine wanatembea utafikia wana viuno, wengine utafikia wana miguu. Mtu mwenye unajua mtu akiwa shida kiuno miguu ikipata shida hawezi kubeba chochote. Miaka inaenda hawezi kujitwisha chochote kichwani. Ni mlokole ambaye kwa kweli ni afadhali na huwa tunaliona pale tunalifuta na kulifuta. Yeye toka anachafuka yuko kanisani anaendelea kuchafuka. Sema haleluya.
Kuna wale wengine ni afadhali ya ua, utalifuta utaliweka na pengine. Yeye unakuta mpaka kiti kinachakaa, tunatoa cha mabenchi tunaweka cha plastiki. Na anakalia hadi rangi ya plastiki mahali hapo. Na uchafu anao ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.